Eti Yanga kufungwa tena ndiyo no, why no, oh, Dube Dube. Yanga kufungwa tena ndiyo no, why no, oh, Dube Dube.
Gari limewaka. NDARO, jibu maswali yafuatayo. Ni mchezaji gani ambaye ameenda kuombewa gundu likaondoka? A. Duba. B. Dube.
B B B B Dube Dube B B.
C. Sawa. Haya, ni mchezaji gani ambaye amekuwa wa kwanza kufunga hat-trick na kuwaacha midomo wazi watu ambao walikuwa wanamsema vibaya? A. Dura. B. Duki. C. Dube.
C C C Dube Dube.
Sawa. Ni mchezaji gani ambaye atachukua kiatu cha ufungaji bora? A. Dube.
A A Dube A.
Dube. Ah, sawa. Ni kampuni gani ambayo imetupa udhamini wa kuwa hapa kwa siku ya leo? A. Lion Bata. B. Lion Bato. C. Lion Beti.
C Lion Bet. Lion Bet ndo kampuni pekee ambayo msimu huu wa sikukuu wamekupa bonus ya kujishindia simu, kujishindia pikipiki, kujishindia TV. Ni kubeti na Lion Bet na kujisajili beti mkeka wowote, iwe kasino iwe nini, unaingia kwenye draw kujishindia simu kila siku, lakini pikipiki ni kila wiki na TV ni kila wiki. Beti sasa na Lion Bet, Simba la mikeka.
La mikeka. Nisikilize. Kwa kumalizia tu, sisi tuna akili? A. Hatuna. B. Tunazo nusu. C. Sisi ni wewe.
D wewe ni mwehu.
D. Sisi nini? D. Sisi.
Wewe ni mwehu.
Sisi
Wewe ni
Huku kula mchele baadaye ukaliwe na wali. Ah, pia hapo ndo unapokosea. Inabidi uanze na dua, katikati kamruzi, unamaliza na wateja. Sasa mimi nataka nipige dua hapa, alafu nipe siku hizi 5, vitu vyako vyote hivi vitakuwa vimeisha. Hapo hapo ulisema ni wa nini?
Kuku hawa ni kwa ajili ya ofa. Ukinunua sofa au meza, tutakupa kuku mmoja bure.
Ah. Sawa, tuanze dua yetu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad daim wa adhabal khair wa min fitnati masihid dajjal bi fadli subhanahu wa ta'ala masifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shehe, kwa ukubwa wa dua uliosoma hapa, hizi fanicha sio siku 5, ndani ya siku 2 nabakia floor tu hapa.
Insha Allah, jambo la heri.
Mimi kwa uzito wa dua nilivyoona, haku hawezi kutoboa nusu saa.
Kumbe muda mwingine anakuwa na akili. Pointi nzuri sana. Good. PM. Kuku wa shenda yupi hapo?
Ah, tutachinja mmoja na tutakutumia kidali kwenye simu.
Shehe mroho wewe, yaani dua na kuku.
Siondoki mpaka unitumie hela. Na ninahitaji 100,000.
Acha basi niandike.
Nyingine ujifunze kujiongeza.
Ah. Fanya mjanja. Ndo wajanja.
Unaongea na Mohamed kutoka huduma kwa wateja. Naongea na nani kutoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Steven Moses, niko hapa Buza. Samahani, naomba tuongee haraka haraka.
Karibu Steven, nikuhudumie.
Asante. Mimi nilikuwa natuma hela kwa bibi yangu Katavi ili anunue dawa ya wadudu wa shambani. Sasa nikakosea, Nimetuma vibaya, nimetuma kwa mtu mwingine. Nilikuwa naomba mnisaidie irudi sasa hivi, irudishwa kwenye hii simu yangu.
Steven, pole kwa changamoto. Namba iliyotuma kutuma pesa ndio hii?
Ni dada, tuongee haraka haraka, ni hii niliyotumia, na maana mimi nimekosea, nimemtumia mtu mwingine.
Sawa. Samahani, unaweza kunitajia majina pamoja na mwaka wa kuzaliwa?
Ndiyo. Majina, mimi naitwa Steven Moses Musa, nimezaliwa mwaka 1991. Naomba nisaidie, nimetoa muda si mrefu.
Steven Moses Musa, pole kwa changamoto. Naona ulituma hela kama dakika 6 zilizopita
Ni hiyo hiyo dakika 6 ndio. Irudishe.
kwenda kwa Mwajuma Sumani.
Ndio.
Sasa hela hii inaonekana imeshatolewa, yaani imetolewa kama dakika 2.
Imetolewa. Dada, mbona mzembe na tokea tumeanza mimi ningeshangaa ulikuwa unajivuta vuta sana. Ipo kifukuzwa hapo kazini utaraumu mtu wewe. Kwenye kumbe kazi mnakuwaga wapole. Sasa unaniambia imetolewa muda gani?
Imetolewa kama dakika 2 zilizopita. Steven, pole sana. Unaweza kuwasiliana na huyo.
Ni sema sikiliza dada bwana, naweza nikwasiana sana mtu nimekosea bwana.
Hivi hela yangu si bora ningeenda kutengeneza mkeka mzuri na Lion Bet. Sasa hivi singekuwa nasubiri hela. Wai, Simba mbona kama iko serious sasa?
Zamani ulikuwa unamchukulia kama swala. Sasa hivi ni Simba.
Lazima mbona kama mnakuja resi sasa mnakuwa serious nyinyi.
Alafu sasa hivi unajua hawasajili tu wachezaji, wanasajili madude. Kuna hilo linaitwa limpanzu.
Mpanzu huyo amemuona huyo Mpanzu anajua, mwambieni hapa Bongo.
We, Mpanzu juzi amefunga goli usingizini.
Unajua
Sasa jiulize mtu kalala anafunga.
Mpanzu mpira anajua, msie mkawa mnamtayatayo tu kwa sababu wako mafuta. Mayele alistuka mapema kaondoka. Na hizi kinachekaga. Kinachekaga ikiona ya Dube. Dube jana kafunga goli, maskini ya Mungu analia. Unalia ni cheza mpira, tunalipa mshahara wewe.
Na wewe vizuri, wewe Dube, swala la kulia unajua kwa sababu gani?
Alihisi washamroga maskini ya Mungu.
Si aliombewa mpaka kufunga kaombewa.
Wabongo wachezaji wachawi. Roga na wewe.
Lile chozi la Dube linaitwa chozi la upako.
Bwana
Na hapo ameombewa na mchungaji ana account Instagram.
kuna picha ilitrend anaombea wewe Dube bwana, walikuwa anakuwa basi huyo mchungaji anajiona noma, ni wakati tu ulikuwa umefika.
Akiombewa na Mwamposa sasa atafunga magoli hata amekaa nyumbani.
Kuna mchungaji wangu mmoja hivi yuko nani kule Buza kule. Asubuhi kahamia Vingunguti, watu wamemsikia muongo. Ingetokea kama baada kakuombea wewe alafu kafunga goli, wewe angekwambia mshahara wote wa mwezi huu Disemba mniletee.
Alafu angekuwa anamsumbua, angekuwa anamwambia niamini mimi kuliko injinia.
Kaka mpumbavu. Hapa tumekuja kufanya nini?
Fanya tangazo.
Leo sifanyi mitangazo.
Kwa nini ufanye?
Mwambie kabisa pia mfanye.
Kaka, naomba nisaidie kunificha.
Embu, wewe vipi wewe?
Nikificha kaka, naomba.
Embu, kuwa na adabu tafadhali. Shida nini?
Kuna mkaka anakimbiza, naomba msaada wako kakaangu.
Oa pesa mkuu. Shege au sio? Oa samani bro. Kuna demu hivi bonge bonge mwanangu amekula nauli yangu ujue. Sio kula nauli tu. Mimi nimemtoa demu Mwanza, nimemtumia 150,000 kuja hapa da. Sio unanielewa brother mkubwa? Kufika hapa nimemnunulia chakula, nimembadilisha nguo, nimempeleka hoteli tumetumia. Nataka tuende hoteli tukapumzike mimi na yeye nikale mzigo, mtoto kakimbia. Alafu nampeka kila kona simuoni. Hapa si kapotea siku ingilia wapi? Muone mwanangu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh?
Nikwambie kitu. Yule unatumia shilingi ngapi?
Yaani amna amna. Amna amna mwanangu kwa 400.
400.
400 400,000 yani imenyoka.
400 mwanaume anakula kwa anakimbia.
Mwanangu.
Yupo ndani. Yupo ndani huko. Yupo ndani.
Kwa vipi?
Yupo ndani. Wewe nenda tukafanya chochote kile.
Fresh.
Kapige.
Wa bigi.
400.
Wewe kikao cha mwisho ulikuwepo kumbe cha wanaume.
Nilikuwepo, nilikuwepo.
Umecheka.
Wewe unakula 400,000 afu unakimbia.